Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wenu wizarani, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali duniani, moja ya njia bora kabisa ya kuondoa kama sio kupunguza migogoro ya ardhi ni kupanga na kupima na kupanga matumizi bora ya ardhi. Hii ndio moja ya njia bora kabisa. Pamoja na kwamba tunakubaliana kwamba kwa mujibu wa sheria zetu Planning Authority ni kule kwenye serikali za mitaa, lakini wizara ndiyo yenye jukumu la kusimamia kutekeleza sera kwenye sekta ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba sana, pamoja na changamoto za kifedha na za kibajeti, tutafutieni mkakati maalum wa kupima na kupanga maeneo yetu. Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi inafanya kazi nzuri, lakini bado uwezo wake ni mdogo na imebaki kuwa kama waratibu tu. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwenye mashamba yasiyoendelezwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu ameingia amefanya kazi ya kufuta hati za mashamba ya baadhi ya wawekezaji ambao hawaendelezi vizuri. Na hata kule kule kwetu Korogwe na hili pia limefanyika. Pamoja na maboresho yaliyofanyika kwenye mashamba yale sita ambayo yalifutwa, bado alichokifanya Mheshimiwa Rais kinawasaidia sana watu wetu, na sisi watu wa Korogwe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Waziri, nayo mashamba mengine kule, na nimeshakwambia zaidi ya mara moja, na mimi nakuamini sana babangu, na mimi nakubali sana kazi yako. Kama kwako pale wizarani kuna watu wanakwamisha kwamisha asifike kwako, hebu ingia ndani uangalie kuna nini huko. Kuna shamba la pale Mwakinyumbi Hale. Hii nazungumza, nimekuja juzi kwenye bunge, lakini hii nazungumza ni mara ya tatu kama sikosei. Kuna shamba linaitwa kwa Shemshi. Kuna mwekezaji anasema ni mwekezaji wa mkonge, anakodisha kwa watu wengine. Miaka miwili iliyopita alikuwa anakodisha kwa wananchi walime mahindi mule ndani kwa sababu eneo kubwa halijalimwa mkonge. Mwaka huu ameamua mpaka na kuwafukuza wananchi, amechukua mtu binafsi, amekuja analima mahindi kwenye shamba hilo, wananchi hawana maeneo. Mimi ni muumini ambaye naamini kabisa sio sawasawa kila ardhi ya mwekezaji tukaichukua tukagawa kwa wananchi. Hatuwezi kuwa nchi ya namna hiyo. Lakini lazima tukubaliane, kama mtu amepewa ardhi haitumii kwa mujibu wa masharti yaliyokabidhiwa, masharti yake ya umiliki, chukueni hatua. Hili swala nimelisema muda mrefu Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana, hebu ingia. Najua kwako mara naambua halijafika, mara limefika likarudi, mara kuna sielewi kinachoendelea hapo. Hebu angalia waziri hapo kwenye wizara, kuna mtu atakuwa anacheza na hivi vitu. Kuna shamba linaitwa shamba la Makinyumbi. Huu ni mwaka sio angapi tunalalamika na hili jambo. Marehemu Profesa Maji Marefu amepiga sana kelele mnani mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Hatujui kinachoendelea kwenye mashamba haya. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kazi yako naye yamini, hebu wasaidie watu wa Korogwe waweze kupata maeneo, lakini pia kazi zifanyike vizuri. Mheshimiwa Spika, nimuombe sana pia Mheshimiwa Waziri jambo jingine, haswa kwa niaba ya vijana wote lakini Watanzania kwa ujumla, ni wakati mwafaka wa kuwa na sera ya nyumba. Ni wakati mwafaka kama taifa kuwa na sera ya nyumba. Hebu wizara lifanyieni kazi hili jambo tuweze kufikia mahali pazuri. Mheshimiwa Waziri, yamesemwa hapa, mimi nikupongeza kazi unayoifanya. Ile kazi tuliyoikuta inafanyika Kilombero, Ulanga na Malinyi ilikuwa ni kazi nzuri sana. Nikupongeze wewe, lakini nipongeze na ile timu iliyokuwa inasimamia ule mradi. Na Mheshimiwa Waziri, kwenda kugawa hati ni sehemu ya namna ya kusaidia kutatua changamoto za migogoro ya ardhi kwa watu wetu. Hakuna kosa. Korogwe pia tukipima mzee tutakuita njoo tugae hati na sisi tutapokea. Unafanya kazi nzuri, sina maneno mengi, naunga mkono hoja. Asante sana.